Mimi utanibania wapi si? Na mtu ukitaka kunibania univizie kwenye tugesi, maana na sisi wachungaji tunatukona. Unanivizia vizia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma uliyefika pale. Nyakati wa Pili 20 hadi 22. Soma tuone sifa iliyo na nguvu.
Nyakati wa Pili 20 hadi 22.
20 hadi 22.
Neno la Mungu linasema, wakaamka asubuhi na mapema,
Inasemaje? Wakaamka asubuhi na mapema,
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Ndio
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema,
mfalme huyo Yehoshafati,
nisikieni enyi Yuda na wenyeji wa Yerusalemu.
Ndiyo. Msikie nyie tulioko hapa, sio tena wale Yuda humu. Na wewe kama humo Yuda msaliti humu. Endelea kusoma.
Mwaminini Bwana Mungu wenu,
Mwaminini Bwana Mungu wenu,
ndivyo mtakavyothibitika.
ndivyo mtakavyothibitika.
Waaminini manabii wake,
Mwaminini manabii wake,
ndivyo mtakavyofanikiwa.
ndivyo mtakavyofanikiwa.
21.
21.
Naye alipokwisha kufanya shauri na watu,
Naye alipokwisha kufanya shauri na watu wa Yuda,
akawaweka wale watakaomwimbia Bwana.
akawaweka wale watakaomwimbia nani? Wali huku mnatumikia sifa. Inawezekana? Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapoingia kwenye sifa, umimine moyo wako, mkaribishe Roho Mtakatifu akutawale, akumiliki, akuongoze. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unaweza kuwa na magonjwa kwa sababu ya ile sifa nzuri, magonjwa yakaisha. Amen. Lakini mtandao asifu kichwa tumbo inaniuma, naimba tumbo inaniuma, niimbe huku nakumbuka nyama imo kwenye sufuria, ile nyama watoto wasiimalize. Hey, jamani, baba niponye sifa tumbo. Jamani, ile nyama ataikuta kweli jamani. Anatoka akiwa na magonjwa. Sasa tena sifa. Sifa inaondoa kila mizigo. Sifa. Ila hatusifu, ila tunasifu kwa mazoea. Kwa nini? Kwa mazoea. Hatumsifu Bwana ipasavyo, tunasifu kwa mazoea. Ndiyo maana Bwana hawezi akaruhusu Roho Mtakatifu akashuka kwenye sifa, sababu tunasifu kwa nini? Kwa mazoea. Sasa tena sifa. Kama jeshi lilipigwa kwa sababu tu ya sifa iliyo nzuri yenye utakatifu, hili jeshi la adui ambao wanataka kwenda kuangamiza watu wa Yuda, Bwana akaachilia jeshi, wakapigwa maadui kwa ajili ya sifa. Sifa ina nguvu, ile ukisifu kwa uzuri na nini na utakatifu, Bwana anashuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapomwimbia Bwana tutafakari ndani yetu kwamba huu wimbo, unajua waimbaji, mimi mpaka mimi Bwana wala nashangaa, wachungaji sijaelewa. Simenielewa? Unakuta wanakwaya wanaimba wimbo. Sasa wewe unajua hivi wanatuimbia sisi. Acha dhambi, shemoni, dhambi na ufa. Wanaangalia kwa wachungaji ndio tuache dhambi. Wao waachi dhambi. Ila wewe mchungaji wache nini? Dhambi. Na wale wanaoangalia kule ndio mnaimba mwache nini? Ila wao wanasema dhambi ni yetu, nyie muache. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Utaimba, utacheza, siku ya mwisho parapanda ikilia, mwimbaji ulikuwa wa kwanza sauti nzuri jehanamu. Alafu ndio unamwambia acha dhambi, unamwangalia mbinguni. Unapoimba wimbo, anza kwanza mwenyewe ujipeleze ndani ya moyo. Nikoje na Bwana na ambaye namuimbia wimbo huu? Nikoje kwanza mimi?
Amen.
Kwanza unapoanza kwanza kutengeneza, tengeneza ndani yako ambayo ndiyo nyumba yako.
Tengeneza ndani mwako pawe safi. Unapowaimbia na hawa, ule wimbo utakuwa na nguvu, maana wewe kwanza uko safi, unakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoimba wimbo, kwanza muimbaji wewe ujipeleze kwamba huu wimbo napouimba, je, mimi nikoje? Na Mungu wangu nikoje? Sio tunaimba